Ninawapongeza sana ninyi wananchi wote wa Mtwango, hususan kijiji cha Lunguya, kwa kukubali kupima maeneo yenu. Hii kazi mliofanya ni kutoka kwenye uasili wa zamani kwenda sasa kwenye umjini. Lazima yale maeneo yapimwe. Tupimeni. Ndugu zangu, kwa sasa hivi taratibu za upimaji zimerahisishwa. Zamani ilikuwa sio rahisi. Leo hapa tunaona tunakuja kushuhudia zaidi ya hati 500. Lakini nawaambieni hakika, zamani kuipata hati ni kama unawinda swala. Unaiwinda mara amechomokea huku, mara amechomokea huku, mara amechomokea, haipatikani. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwisho unasema hii shughuli ni pevu. Lakini sasa hivi hizi huduma zimerahisishwa. Zamani ilikuwa ni changamoto, nyie ni mashahidi. Mngekuwa hizi mmeshazipata kwa zamani. Lakini kwa sasa serikali imerahisisha kabisa utaratibu wa upatikanaji wa hati. Tena wanakuja mpaka hapa wanasema unapata hapa. Lakini zamani unaambiwa ifuate mkoani. Unatumia nauli kufika kumtafuta kamishna. Unaulizwa kwanza kamishna, unauliza hii kamishna ni nini? Kamishna ndio kitu gani? Unaweza kuhangaika na hilo jina kwanza, hilo jina la kamishna. Unaanza kuhangaika nalo kulikariri barabarani, ukifika kule kwenye ofisi lishapotea. Unaanza tena upya. Na zamani hata simu hazipo kwamba nimuulize nani. Inabidi urudi tena kwa mguu, aidha na baskeli. Lakini ambapo sasa yanafanyika kwa urahisi kabisa. Tutumie fursa hii kuhakikisha ya kwamba tunamiliki ardhi zetu. Kwa sasa ardhi au hati, hati ni pesa, hati ni mali. Kama haujaimiliki, dunia tunakokwenda utapata changamoto. Kwa mimi ninashawishika kabisa kuambia kwamba wananchi wa Mtwango mmeamua kufuata njia iliyo sahihi. Niwaelekeze, kama kuna mtu ameng'oa beacon kwenye eneo la mwingine arudishe. Arudishe. Kama ataendelea, sisi tukaruhusu watu wetu waje pale, asimlaumu mtu. Kama kuna changamoto eneo hilo, aiwasilishe kwenye mamlaka husika. Ndio maana tupo. Tujitahidi sana kulinda maeneo yetu, sio kwa hasira. Una changamoto na mwenzako, wasilisha sehemu husika, itatatuliwa. Tujenge kwenye hati zetu sasa. Eneo langu la hati ni hili hapa, jenga. Tena ramani ziko mpaka kwenye kijiji, sio? Hata kwenye kijiji zipo. Umesahau, unaenda kwenye kijiji, wanakuitia wataalamu, twende twende tukaone. Itakusaidia.